Kisha macho yangu yakamwelekea Ismail anitazamaye, kisha kinywa kikatoa sauti mbio ya hasira. Sitarudia neno lolote lile. Ifike hatua kila mtu ashike njia yake. Kama mnaona nawachelewesha, tafuteni njia ya kwenu muondoke. Tangu awali mmekuwa tu yaani wakinzani tu msiotaka mlingano wote. Huu mzani ukiegamia kwangu, kwenu kelele. Sasa sikia Ismail, kama waona nawapotezea muda wenu bure, luksa pita hivi. Msaada wangu utakuwa umeishia hapa. Ha? Jamani, hebu naombeni basi msifikishane huko basi. Hebu nisikizeni jamani. Hatuwezi kwenda njia moja kama hatuna maelewano mazuri. Ismail, kwa nini lakini wewe ndio umekuwa wa kuvuruga tu misingi tuijengayo? Ha. Lenu moja. Hivi unadhani mimi sijui? Unadhani mimi sijui kama umepanga kutuua? Mseme tu. Semeni tu. Hivi unadhani naogopa kufa? Siogopi. Na hata kama kuondoka nitaondoka. Nikafie mbele ya safari huko. Alijibu kwa hasira za waziwazi Ismail, kisha akatupa mgongo kuelekea alipoketi Ali. We, nilimzuia Judy asijihangaishe kumpigia mbuzi gitaa, mindhari kachagua maamuzi yake. Ismail kawaje tena jamani? Mbona imekuwa hivyo? Yaani eleweki ni wa kwa Mungu au shetani? Yaani hajui kushoto wapi au kulia wapi? Judy aliongea kwa hisia sana. Unajua kupanda mchongoma kushuka ndongoma. Acha ajione mkwezi mahiri sana kupanda misimamo yake. Lakini kimsingi Ismail amekuwa ndumila kweli. Mwache ajitembee tu, atakipata anachokitafuta. Basi ukimya mrefu ukatutawala, tukawasha moto na kuanza kukoka huku tukiwa mafungu mafungu. Ali alikuwa na Ismail, huku Dennis ng'ambo akiwa na wasichana wake wametulia tu. Baada ya utulivu wa dakika kadhaa wa kadha, Judy alianza kuhisi baridi kali. Hakusema, ila mwili wake ulinena kwa kuonesha mtetemeko ambayo alijitahidi kuizuia akashindwa. Licha ya kuwa amevalia sweta zito na suruali yake ya jeans na viatu, lakini alionekana kutetemeka. Sasa sikulihisi baridi limtesalo Judy, lakini mateso ya meno yake yalinidunda moyoni. Nilijitahidi kumtazama, alionekana ni mtu ambaye alihitaji msaada. Nilimtazama kwa sekunde kadhaa, kisha nikachukua jukumu la kuongeza kuni ili kuchochea moto, lakini wapi. Ikanilazimu sasa nifungue begi langu, nichomoe shuka langu la Masai, nimuongezee pengine lingeweza kumstiri. Nikafungua zipu kuu na kuichomoa nikiwa naikunja shuka ile, kuna kitu kikanigonga mguuni mwangu. Awali sikufuatilia kitu gani haraka haraka, lakini nikainuka na kumfunika Judy. Kisha nikaketi pembeni yake na kumkumbatia kiubavu huku mkono wa kuume ukimsugua mabegani mwake. Unaumwa? Sasa sina uhakika. Naogopa hata kuendelea kukusemesha, pengine nitakuongezea mateso tu, lakini tulia hapa. Nilimjibu, kisha nikachukua kijiti na kuendelea kuchokonoa moto ili kuendelea kufanya uwake zaidi. Wapumbavu wale wanajikuta wao kina nani yani? Nasema hivi, hapa ndo ni mwamind mazima. Na tena mpango wao sijui, yani mwanangu, basi tu. Tena hilo lengo lako hilo mimi nakuunga mkono kwa 100%. Unajua Ismaili, umesahau aliye kando haangukiwi na mti. Kuambatana nao ni kutafuta majanga tu. Nasi hatuwezi kuyachuma majanga ili hali hatukuyapanda. Wao kama ni majanga wachume wa kwao tu, wakale na ndugu zao huko. Alafu anajitamba kisa yuko na hicho kidemu, ndo anajiona kidume kweli kweli. Yaani anajiona wanatuweza, ila mwisho umekaribia. Achana nao bwana. Wao kama mama kupanga hivyo achana nao. Ila mwanangu chakula kipandi yani. Mpaka wale wangu umepoa kisa hizi eka eka. Utakula wapi tena mwanangu babu ukisuasua? Mimi mwenyewe najua utakuja na soda mazingira kama haya ambayo hamna duka wala jirani wa kumuomba hata maji ya kunywa. Alisema Ali kichoyo tu akavutia hotpot miguuni mwake. Wewe kula bwana. Ismail akamjibu huku macho yake yakitazama na yangu. Naonea huruma sana kwa vijana wasiojielewa. Haikuwa mwisho wa kumwomba Mungu juu ya yote yanayotukumba. Mungu alikuwa mbele ya kinywa changu wakati wote. Basi utulivu ukarejea, si vinywa wala macho kutazama. Baada ya muda usingizi ulianza kunidoea. Kama nacheza tu, kichwa Yumba huku nikiinuka na fumbua macho na kuangaza usalama huku nikijiambia sitaki kulala. Lakini usingizi usivyo na adabu ulinizidi nguvu. Sikujua saa wala dakika, labda pengine kwa kukisia ilikuwa ni majira ya saa 5 usiku. Na ule upepo mkubwa uliokuwa unavuma, yale mawingu yaliyojikusanya muda ule yalitawanyika na kuliacha anga likiwa safi. Basi bwana, si burudani tu kama wadhaniavyo watu kuwa na mtu mpendaye karibu, lakini kwangu Judy alikuwa kama dadangu tu. Sikuwa navutiwa naye kimapenzi licha ya ucheshi na hata uzuri aliobarikiwa nao. Sikuona haya kumbembeleza mpaka alipolala miguuni mwangu. Sikuona haya kunyoshewa vidole na kina Ismail. Dakika zilizidi kukatika, punde si punde wakaja na kuketi huku akiomba radhi. Oya, hela imepita, tugange ajayo. Nilifungua mikono na moyo wangu na kuwapokea vijana wenzangu hao ili tuliendeleze safari tuliyoianzisha. Ali akaandaza shuka lake na kulala huku akijifunika na blanketi, na kisha tukabaki tukipiga story na Ismail mpaka pale nayo usingizi ulipomchota. Sasa nilibaki mwenye macho nikingamua huku na kule. Kusema kweli kisiwa kile kilikuwa kinatisha sana. Milio ya chura na sauti za wadudu tusiowaona walizidi kuchangia hofu yangu. Mara kadhaa kadhaa nilipata kuona alama za mtu akituzunguka, tena nyayo zake zilionekana ni kupekua, ila mtu huyo hakuwa na madhara kwetu. Ushawahi kuniuliza kwa nini nakulazimisha kuvaa hicho kidani shingoni mwako mara zote? Nilikumbuka kauli ya mama siku alipogusia swala la kisiwa hiki. Basi usingizi ukanikimbia, nikatuliza akili kuyawaza, sikuyapatia jibu. Kisha mkono wa kuume ukapanda mpaka shingoni na kuichomoa ile cheni, kisha kuitazama kwa makini. Kwa nini sivue hii cheni? Pengine ndio inaleta haya mauzauza hapa. Au ni ulinzi nini? Lakini hapana, kama ingekuwa ni ulinzi basi ingelinda tangu awali. Mbona sasa? Hii ni ya kutoa tu, pengine ndio inaletea hili gundu. Nilivua ile cheni na kumvisha Judy shingoni mwake pasipo kujua. Sasa ule mguso wa cheni ukamzindua haraka sana usingizini. Akaketi na kunitazama kwa macho yenye usingizi mwingi. Pole, sikupanga kushtua. Ila lengo langu alikuwa baya kwako. Nilikuwa nakuvisha tu hii cheni. Usijali, lakini mimi na Rosali nitavaa cheni mbili kwenye shingo moja kweli jamani? Unaweza, alafu imekupendeza sana. Ni nzuri. Hata hivyo nimeipenda, asante. Mbona wewe ulali? Nishalala hapa. Nimeshtuka tu. Nilimjibu huku nikipindua shingo huku na kule. Haya bwana, pole. Usijali. Hivi kina Ali walihamia huku? Ndio. Basi vizuri. Lala nikulinde. Eti lala nikulinde kaone. Udhani una hizo nguvu sasa. Unanichukulia poa sio? Najua hizi kunilinda. Yakija yale majitu tu mbio. Hebu acha kunitisha basi. Alafu ndo unajiita mlinzi? Niache mimi tu. Wacha tu nikulinde bana. Nikwambie kitu Dalton? Niambie. Au basi tuachane na hayo tu. Umesema utanilinda, basi hakikisha sing'atwi hata na mbu. Muone, kwani nani amekwambia mimi ni neti? Nilimjibu hivyo, basi tukacheka. Judy naye alicheka pia. Sasa nikiwa nimemaliza kumtuliza Judy pale mbele yangu, nilipopatazama chini niliona kitu cha ajabu mno. Nikatuliza akili na kukaza macho yangu pale kulipoangukia kile kitu, lakini sikuamini. Nikaitoa mikono yangu na kuirefusha mpaka pale kilipo kifaa kile. Ile saa mama hapa imefikaje? Vaa saa hii itakulinda mwanangu. Nilishtuka na kuangaza huku na kule kumwangalia mama, lakini hakuwepo. Isipokuwa ni sauti tu ndo nilisikia. Mama. Niliita kwa mshtuko, na hapo Judy akajifunua shuka haraka kuangalia, aamini kile anachokisikia kama ndicho. Hakuamini hata alipotazama mbele. Ndio mwanangu. Usivae hiyo saa. Usivae hiyo saa nakuomba. Utakufa mwanangu, huu ni mtego. Usivae hiyo saa tafadhali, utakufa Dalton. Aliita, nikashtuka mara baada ya kuniita kwa jina Dalton, jina ambalo mama halijui na hajawahi kuniita. Na huku akirudi kinyume nyume. Usivae Dalton, nakuomba usivae Dalton, alisisitiza mama. Hasa nilimtazama kwa usongo machoni mwake, moyoni akinijia maswali ambayo sikuwa na majibu yake. Mama alizidi kunisisitiza nisivae saa ile ambayo awali aliniomba, tena alinisisitiza nivae kama ulinzi. Lakini mama, wewe ndio uliniambia huu ni ulinzi, natakiwa nivae muda wote.
Iweje tena sasa hivi unaniambia nisivae? Ah, nikudanganya tu mwanangu. Hiyo saa ni hatari mno, usivae. Ulinipa nikaitupa kule nyumbani kwenye fuko la taka. Halafu kingine mamangu, wewe sio shetani wala mzimu, umepata wapi nguvu ya kuibuka hapa? Kwa nini umetufuata hapa kisiwani? Umepata wapi nguvu ya kutoka kule kote? Mwanangu, wewe hujui tu, cha msingi hiyo saa usifunge mkononi mwako. Dalton, huyu si Judy alitaka kusema jambo, nikamzuia haraka kwa kumuonyesha mkono anyamaze. Kisha baada ya ukimya nikamgeukia mama na kusema, "Oh, sasa natambua mama. Natambua mama kwa nini hutaki nivae hii saa." Nilimjibu mamangu huku nikinyosha mkono wangu wa kushoto na kuifunga. Haikuwa saa yenye mikanda ya matundu. Saa ile ilikuwa ya muundo tofauti na saa nyingine tuzijuazo. Kuanzia mikanda yake ilikuwa ni mikanda ya kamba ngumu, huku kukiwa na kinundu cha kufunga ili ifunguke. Mikanda ile ilikuwa ni mikanda mithili ya mikanda ya kacha za mkononi. Sasa ile kuivaa tu saa kukanifanya nijihisi mwili wangu ukiingiwa na kitu cha ajabu kilichoanza kunitembelea mwili mzima. Macho yangu yakamuona vyema mama. Hakuwa mama yangu, ndugu msikilizaji, ila alikuwa ni adui yangu nambari moja, Ricky, aliyekuwa katika umbile la mama. Ha, Ricky! Nilijikuta nazungumza kwa sauti nzito. Ndiyo, ni mimi, alijibu huku papo hapo akijibadilisha umbo bandia la mama na kujiweka katika umbo lake halisi. Unathubutuje kuja mbele yangu ile hali umeniulia rafiki yangu? Ricky akapokewa swali lile kwa kicheko kisha akajibu, ha, yani hata wewe kukuua sishindwi. Licha hiyo nguvu unayojitambia, hakika umeakanyaga. Hivyo nadhani mimi naogopa? Mwanaume mzima hawezi kumtishia nyau bro. Oh, vizuri. Kama basi unajiona na nguvu za kupambana nami, basi pambana kwanza na kivuli chako, kisha walinde wenzako. Ukifanikiwa hilo, basi utakuwa umenishinda Ricky. Wewe ni kitoto kwangu. Huwezi kupima uwezo wangu. Sasa nisikize Ricky. Milima ndo kitu pekee ambacho hakikutani kwenye hii dunia. Hii dhambi unaoifanya Ricky, huu ukatili uliofanya kwa Haridi utaulipa. Sitolala mpaka nihakikishe na kuangamiza Ricky. Dalton, mimi naamini wewe ni shujaa wetu, hupaswi kulia. Kama ningelipewa taji la ufalme nichague wa kumvika, basi ningekuvika wewe, alisema Judy huku akinamisha shingo yake chini kama anamtolea salamu kiongozi mkubwa wa mfalme. Niliona aibu, nilifuta yale machozi haraka kisha nikasema, yamkini mwenye timamu tu ndiye atakaye kuelewa usemayo. Labda hii safari Mungu pia alitupangia tuje wote, ili uwe baridi endapo moyo wangu utakumbwa na joto. Basi nilimueleza huku nikipoteza ile mada ya Ricky. Tuliketi chini na kuendelea kupiga stori mbalimbali tukijaribu kuvuta muda usogee mbele, maana Ricky tayari alikuwa ameshapotelea kimazingara. Lakini muda haukusonga zaidi ya kutusongesha katika kilele cha mateso na majuto tu. Judy alilala huku nami nikijikuta nazidiwa na usingizi na kulala pale pale. Alfajiri sio na utulivu, tulishtushwa na vilio vya watu wakilia na kuita majina ya watu wao. Tulikurupuka katika usingizi wa uchovu bila kufuta tongotongo za machoni. Tulitazamana kisha tukaamka na kusimama kuwasikiliza hao waliojitenga nasi kabla. Deus, kuna nini? Mbona vilio asubuhi yote? Nilimuuliza Deus huku nikiwaangalia wale mabinti waliokuja nao. Nilishtuka kwani kabla Deus hajaeleza chochote tayari ubongo wangu ulingamua kitu. Dalton, huwezi amini. Hadija na Amina na dada yake na huyu haonekani, alijibu Deus huku akiongea kwa sauti ya hofu sana. Judy, unaweza kufahamu Ali na Ismaili wameenda wapi? Nilimuuliza Judy, naye akageuka kwa haraka kutazama pale walipokuwa wamelala, hakuona kitu. Hiyo akarejesha jibu haraka. Hapana, sijui. Tusaidie kuwatafuta Dalton. Tusaidie, naomba unisaidie sana nimpate dada yangu, Precious alieleza huku analia. Jamani, kwani mmejaribu kutafuta kila sehemu? Ndiyo, lakini tuliona alama ya miburuto tu ikielekea kule. Una hakika Deus? Ndiyo, lakini hata tuliposogea karibu zaidi hatukuweza kuona kitu chochote. Jamani, tutafanyaje sasa? Leo haise Precious, sijui hata nifanye. Lakini hebu kaeni kwanza chini tufikirie njia ya kuwatafuta hao wenzetu. Maana kama wamekwenda kwenye hilo jiwe, na huko hatuwezi kwenda. Nilizungumza huku nikiketi chini nao wakifuatisha. Palipita ukimya mfupi, baadaye nikautandua kwa kufungulia ukurasa wa gumzo. Deus na wengine tuliobaki hapa tusikilizane. Tumekuja 10 sijui wangapi, ila tumebaki 4. Haridi ameuawa. Pengine hata hao wenzetu nao watakuwa wameuawa. Walishtuka kwa taarifa zile, hawakujua nini kinaendelea mpaka muda ule. Haridi amekufa kivipi jamani? Precious alihoji. Precious, naomba tulie. Miamko haitakusaidia chochote kile. Okay. Anyway, Deus, nilikuwa kusema hivi, kama umekwenda kwenye lile jiwe kule, hatuna uwezo wa kulingia ndani yake. Na isitoshe kama tutaenda huko, hatuna uwezo wa kutoka. Yaani hatuwezi tukatoka tukiwa salama, kwani hilo jiwe ni jiwe la kafara. Na ndio jiwe ambalo linahifadhi nafsi. Kwa hiyo sasa hapa, alafu ndio jiwe ambalo amefungiwa shetani Azad. Na sasa tunafanyaje? Hatuna uwezo wa kuishi hapa. Kilichobaki ni kutafuta sehemu ya kuweza kutokea tu. Sehemu ya kutokea hapa ni kifo tu. Tukiwa tunazungumza wenyewe, ghafla kukaibuka sauti ambayo haikuwa ni miongoni mwetu sote. Basi tukageuka kutazama hiyo sauti inakotoka. Basi ni katika chumba chenye mwanga hafifu wa mishumaa iliyoegeshwa kwenye pembe nne za chumba. Chumba hicho kimetawaliwa na utulivu kabisa. Chumba hicho hakina dirisha wala mlango. Chumba ambacho hakuna binadamu awezaye kulala hata kwa usiku mmoja. Basi katikati ya chumba hicho kuna meza ndefu yenye shimo katikati, alafu shimo lenyewe lilikuwa limetapakaa damu. Shimo lile lina mfanano wa mtu aliyelala. Mbele ya meza ile pana kiti kinachonesa bila kuwepo mtu. Nyuma ya meza ile kuna viti viwili pia. Kiti kile kinesacho pasipo mtu kuwepo kilikuwa kinatulia, kisha panaibuka mtu ambaye ameinamisha kichwa chake akiwa amefunikwa na kofia mpaka usoni. Anajifunua na kuonesha uso wake, kisha anazungumza kwa sauti ya juu kidogo. Jitokezeni. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni Ricky. Kauli ile inafanya mapinduzi haraka. Vile viti viwili vinaonesha kiti kilichofichikana. Walikuwa ni watu wawili waliofunikwa na mafuko meusi kichwani mwao. Ricky anaamuru wafunuliwe kimazingara pasipo kupelekwa mkono na mtu. Yale mafuko yaliyowafunika watu hao yanafunuka na nyuso zao zinatamaki kujipata katika chumba kile. Hawakuwa wengine, walikuwa ni Ali na Ismaili mbele ya Ricky. Aha, kitu gani mmeniitia? Sina muda mwingi wa kuwa hapa. Ricky alisema hivyo huku kile kiti kikitembea na kuwasogelea kimazingara. Tumekuita Ricky, tunakuomba tuwe hata wafuasi wa shetani ili tu uyaache maisha yetu, alisema Ismaili. Hilo ndio lilikuwa mnaniitia? Ndio. Hamwezi kuwa wafuasi wa shetani kama hamna vigezo. Lakini ninyi ni miongoni mwa sadaka zinazotakiwa ili kumfungulia shetani Yazad. Tayari wanne kati yenu washaingia kwenye risiti ya shetani Yazad, kwa hiyo mmebaki 7 na nyote ndio mtafanikisha zoezi la kumfungulia shetani wangu. Tunakuomba Ricky, sisi tuko tayari kufanya lolote lile. Tunakuomba hata ukituambia tukalete familia zetu tupo tayari, ili tu tuachie maisha yetu. Mmechelewa sana vijana. Kesho ndio siku ya kukamilisha sadaka zenu. Okay. Mwataka mkomboke? Ndio, tutataka. Okay, mnaweza kukomboka kwa kufanya kitu kimoja. Tutakusikiliza mkuu. Judy na Dalton ndio wanaweza kuchelewa kutoka ndani ya kisiwa hiki kwa sababu wamevaa vitu vya kichawi. Kama mtafanikiwa kumtolea Judy kidani chake shingoni pamoja na Dalton kumposa saa aliyovaa mkononi mwake, basi mtakuwa huru kurudi majumbani kwenu. Na ndio sadaka mtakokuwa mmeifanya. Mko tayari kwa kazi hii? Ndio, tuko tayari hata kuvileta vichwa vyao. Sawa, hii ni ofa kwenu. Na hapa siku ya leo muwe mmekamilisha kutoa hivyo vitu. Ndio mkuu. Sawa, itawapendeza pia kama mkiniletea vichwa vyao. Sawa mkuu. Waliitika hivyo. Hapo hapo vikasikika vigelegele na vigoma vikiwasindikiza. Sasa ile mikofia ikawafunika tena, wakapotelea papo. Walipokuja kufumbua macho, walikuwa wameibukia sehemu ile ambayo Walishukia ni nchi kavu. Nyuma yao ndipo palipo na lile jiwe la kafara, jiwe ambalo kafungiwa shetani Azad miaka nenda miaka rudi. Na mbele yao walimuona Riki akiwa na rafiki zake wakizungumza na mwanamke mgeni ambaye hawakumuona pindi walipofika. Ulioyasema yana usahihi kwa asilimia kubwa mama yetu. Lakini wewe kwenye hiki kisiwa unaishi mwenyewe tu? Nilimuuliza mwanamke huyu alijitokeza katika mazingira tatanishi. Ndiyo, naishi hapa kwa muda mrefu. Ila tofauti yangu na wao, mimi sifanyi mauaji ili kuweza kumfungulia shetani Azad. Na ndio maana naishi kwa kujificha ficha. Sasa umetueleza kuwa siri kubwa ushindi dhidi ya hizo roho za wafu ni kuzishinda hofu, si ndio? Sasa naomba kufahamu zaidi mama yetu. Kwa nini sisi? Kwa nini umetutokea sisi? Kijana wangu, mama yako anajua siri yangu. Anajua vizuri kiundani. Nami nakujua vyema kiundani. Na niko hapa kwa ajili ya kuwapa mwongozo wa kutoka nje ya kisiwa hiki. Kwamba unamjua mama yangu? Naye ananijua vizuri sana. Basi hebu jaribu kunielezea vizuri nikuelewe mama. Maana mpaka sasa hivi sijakuelewa kabisa. Wewe umemjuaje mama yangu? Ukirudi nyumbani muulize kuhusu mimi. Mwambie Zaituni. Kisha muulize Zaituni ni nani. Alisema. Sikutaka kuamini kabisa kile asemacho, bado kichwani mwangu kulikuwa kuna maswali mengi sana. Ulisema wewe ni mfu unayeishi hapa kisiwani kwa muda mrefu sasa. Kama kweli na katika maelezo yako umesema ulikuwepo siku ya gharika la shetani, si ndio? Bila shaka majibu yangu yote ni ndio. Sasa mimi nataka nifahamu mama yangu umemjuaje? Nimekueleza ukirudi nyumbani mpe salamu zangu, mwambie Zaituni na msalimu. Alafu kila swali utakaloniuliza nenda kwa mama yako, ndiye mwenye majibu ya yote hayo. Mimi nitakuwa nanyi wakati wote mpaka pale nitakapopata njia. Sina ubaya na nyie. Alisema huku akinyanyuka mama huyo mbele yetu kwa jina la Zaituni. Lakini usiende bila kunipa majibu ya maswali yangu. Nikasimama wima. Aha, Abdulkadir, muda hautoshi. Natakiwa kuondoka hapa. Ila usiniogope. Nitakuwa nanyi muda wote. Alisema mama huyo, kisha karudi nyuma nyuma kwa hatua chache, kisha akainama na kutoweka. Alipopotea tu mama yule aliyeniacha na maswali kibao kichwani mwangu, tulistaajabu kumuona Ismaili na Ali wakirudi oya oya. Wote wakasimama na kuwatazama na kisha kuwahoji. Nyie mlikuwa wapi? Mbona mnatutia shaka sana? Niliwauliza hivyo akasema tumenusurika. Mmenusurika? Ilibaki kidogo tufe. Ismaili alijibu hivyo. Sasa ndio mtuambie sasa mmenusurika kufanya nini? Kabla Ali hajajibu, Ismail alimkanyaga mguuni, ishara asizungumze chochote. Tumejipata kando tu ya maji kule na hatujui tumefikaje. Lakini sisi tumepita kote huko, mbona hatujaona mtu? Basi sawa, poleni. Je, kina Hadija pia mlikuwa nao? Deusi aliuliza hivyo. Hatujui chochote sisi, tulilala huko tu. Na nyinyi mlikuwa huko, si wenyewe hatujui huko yani tumefikaje. Sembuse tutajua kina Hadija waliko. Ismail alijibu hivyo. Okay, nimeelewa, poleni sana. Hii ndio maana halisi ya kisiwa cha shetani. Kikubwa mko wazima, basi hakuna kilichoharibika. Nizungumze ili mradi tu, kwani kichwani mwangu maelezo ya yule mama yaliniacha njia panda. Njia ambayo sikuona uelekeo sahihi kwangu. Kila swali nilojiuliza sikupata jibu kabisa. Nilikuwa najiuliza kamjuaje mama yangu. Judy aliniona nilivyopoa, alinifuata kando nilipokuwa nimeketi. Bado najiuliza kuhusu maneno ya mama Zaituni. Hata kama ni wewe Judy. Yaani mtu tu twamuita tu mzimu, sijui amewezaje kumjua mama yangu. Au mama alishawahi kuishi kwenye kisiwa? Hapana. Wewe mwenyewe ulituambia kuwa hamna mtu aliyewahi kutoka kwenye kisiwa hiki, au umesahau? Alijibu Judy. Papo hapo sasa zikanijia kumbukumbu za kisa cha kisiwa hiki siku ile alipokuwa anatusimulia Ricky. Nini? Siku ile Ricky alitueleza kuna mwanamke mmoja aliyebaki hai mara baada ya varangati. Sijui unakumbuka hilo? Kweli, da, umenikumbusha. Sasa kafanyaje? Hayaweza kuwa akawa ni huyu mama. Sina hakika. Lakini inaweza kuwa hapa umenena na umefungua ufahamu wangu. Sasa ina maana Kabla sijaendelea kuzungumza, palitokea tetemeko la ardhi, likatetemesha kila kitu kwa dakika kadhaa na kisha likatulia. Hapakuwa na dalili ya mvua pale, lakini ghafla wingu zito likatanda na kulichafua anga kwa dakika chache tu. Ndipo tukaanza kuwaza sehemu ya kukimbilia kwenda kujihifadhi dhidi ya hiyo mvua. Hakukuwa na sehemu nyingine zaidi ya kile kijumba tulichompoteza Halidi usiku wa jana, na hapo ndipo tukakimbia mbio mpaka ndani ya kijumba kile. Mvua ile kama vile ilisubiri tustirike ndipo ishuke. Mara baada ya sote kuishia mle ndani, mvua kali ikapiga. Mvua iliyoangusha madonge madogo madogo ya barafu, wengi wetu tunajua kama mvua ya mawe. Hakika ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Ingali jua halikuvuka kivuli cha mchana, ila mara baada ya mvua kukoma tukakiona kihoja. Lile jua la asubuhi tulilokuwepo mara baada ya mvua kukoma likachomoza jua la machweo. Bila kutazama vizuri muda, tulijua fika ile ilikuwa ni jioni. Hakika ile ndio siku niliyoamini uchawi upo kwenye dunia hii, dunia ambayo wengine wengi hawaamini kitu hicho mpaka kiwafikie. Sio kwamba eti nakutisha, hapana. Na ninachokusisitizia tu ni kwamba uchawi upo na unafanya kazi. Judy, hivi umeona kinachoendelea hapa nje? Nakiri sikuwahi kukiona kabla. Kwa uoga Judy alijibu, kwani ile mvua ilionyesha itachukua masaa 10 mpaka kukatika zaidi. Lakini ilinyesha masaa 3 tu. Judy alijibu huku ananishika mkono kwa hofu sana, huku Deusi akimshika mkono Precious. Oya, tufanye mpango wa kuwatoa hivyo vidani sasa. Kesho ndio siku ya kafara babu, tutakufa. Wawili hao wenye dhamira ovu hawakuacha kusisitizana juu ya mpango mkakati wa kufanikisha kuzitoa silaha za wawili wale. Walikuwa nyuma nyuma tu wakisemezana kwa kutota. Tulia bwana, tutawachukulia usiku. Unadhani sasa hivi tunafanyaje? Acha ufala bwana, tukienda kwa pupa tutaangukia pua. Shauri yako uendelee tu ng'ang'aa macho hapo. Wewe sikia, unajua tumepewa muda mfupi sana, tutafeli unajua. Sasa mimi nifanyeje? Kwani umepewa peke yako, eh? Punguza wenge basi. Unaboa mwanangu. Nishakwambia tusubirie tu uangushe usingizi, itakuwa rahisi kwetu. Jamaa, mbona umeanza sasa kupandisha sauti wakati tulikuwa tunafanya tu siri? Unataka watu wajue mpango wetu? Kausha bwana. Kwa nani amekwambia anataka kufa? Wewe tuwafuate tujifanye wajinga hivi hivi tu, ila lengo letu hawezi kulijua. Alisema Ismail, wakasogea mpaka pale walipo. Dunia hadaa. Hiki ni nini jamani? Alisema Ismail huku akiangalia jua lilivyozama kwa kasi isiyo ya kawaida. Jamani. Hivi hujifarihisha hivi wanadhani wao wana uwezo zaidi kuliko Mungu ete? Aliuliza swali tena Ismail. Si kwamba Mungu haoni yanayoendelea hapa. Anaona na ana nguvu ya kufanya chochote atakacho. Jamani, mimi nadhani hapa kila mtu kwa imani yake asali kwa kile anachokiamini. Kama unaamini ng'ombe sali, ile mwisho wa siku utakwenda kumwambia aliyekuumba wewe na ng'ombe nani Mungu wako. Jamani, Judy, wewe si ni Msabato sijui Mroman. Una rozari shingoni mwako, bila shaka unamwamini Mungu wako. Na ndio maana huwa unakemea muda mwingine kwa jina la Yesu. Sasa cha ajabu unamnafikia hata Mungu wako kwa kuvaa micheni ya irizi tu. Yaani unamsinicha hadi Mungu wako. Alisema hivyo Ismail. Cheni ni pambo kakaangu tu. Rozari sio imani kakaangu. Imani safi inatoka ndani ya moyo. Na ndio maana hata mchawi anaamini kuna Mungu, akienda kuroga anaomba Mungu asinaswe. Alisema Judy, akanifanya nicheke sana. Judy, mwache utani basi. Sasa nawe mchawi eti aseme kwamba Mungu nisaidie nisinaswe kweli? Wewe ulisikia wapi? Ulisikia wapi mchawi anamuomba Mungu? Nilimtania tu na kisha kuifunika kabisa ile mada aliyoianzisha Ismaili kuhusu imani. Niliona wazi tunakoelekea kungeleta mkanganyiko wa matabaka mawili ya kidini. Wewe unazungumzia cheni? Cheni navaa tu, rozari ni pambo bro. Imani safi ni kutoka ndani ya moyo. Umeelewa eh? Wewe umejiwekaje karibu na Mungu? Kama wewe ni mrozi, unaua watoto wa watu, mzinzi au unafanya machafu yote asiyompendeza Mungu, alafu tunavaa rozari? Hilo ni pambo tu. Alisema Judy. Judy, basi mamangu, nayo kwa kuongea ujambo. Basi natosha, kakuelewa.
Usije ukatugawa hapa mafungu mawili mawili, nilimueleza huku tukipiga hatua. Muda ukazidi kwenda, masaa yakasogea kwa kasi. Sasa ni usiku mkali umefika. Kama ilivyo ada, tulifanya jitihada mbalimbali za kuhakikisha tunapata moto wa kuota usiku ule. Licha madhila yaliyotukuta, hatukuliacha tabasamu nyuma, japo lilitutoka kwa uchungu. Tuliamini jua la kesho ndio siku rasmi ya vifo vyetu kama ilivyoandikwa na kusimuliwa katika vitabu mbalimbali. Niliwagusia wenzangu kuhusu saa 6 mchana wa kesho kuwa ndio siku ambayo tutatumika kama funguo ya kumfungua Yazadi. Wengi wetu tulikuwa tumejikatia tamaa ya maisha, tukiamini hamna yeyote awezaye kuliepuka balaa hilo. Jamani, yule mama aliyekuwa hapa katuambia kuwa tunaweza kuvishinda vihoja vya hapa vyote na tutazishinda hofu zetu. Uthubutu ni jambo jema sana katika maisha. Najua tungali gizani, hatujui nani ajaye mbele yetu, ila kwa hili lazima tuamini. Yalikuwa ni maneno machache yaliyojirudi kichwani muda mfupi wenzangu wakiwa wamelala. Kama ilivyo kawaida yetu na Judy, nilimfunika kalala mapajani mwangu, nami nikalala kwa uketi nikiwa nimeegamia mtumbwi. Usingizi wangu haukuwa usingizi ulionyooka kama wenzangu ambao nilimnakiri Deusi akikoroma kama yuko kitandani. Oya, kashasinzia, tumfanyizie. Tukiwa kimya kabisa, Ismail na Ali waliamshana tayari kwa kutekeleza azima yao. Taratibu Ali akaamka huku Ismaili akifuata kwa nyuma kwa mwendo wa kunyata. Wakanyata mpaka pale alipolala Dalton na Judy. Walionyesha ishara mmoja amvue kidani kining'iniacho shingoni mwa Judy na mwingine afungue mkanda wa saa Dalton ili wawatoe kwenye ulinzi ambao umewafanya mashetani washindwe kuwaingia. Taratibu, ishara iliongea, si vinywa vyao bali macho yao na mikono yaliyoizungumza. Taratibu Ali alianza kuvuta shuka la Judy mpaka kifuani na kuhakikisha cheni inaonekana, huku Ismaili akiendelea kuhamisha mkono taratibu ili apate nafasi nzuri ya kufungua mkanda wa saa ile. Mpango wao ukazidi kupangika pasipo kushtuka kwa mtu. Taratibu bila kupiga kelele, Ali alizidi kuzungusha ile cheni aifungue. Judy alilala usingizi mzito wa kifo, hata pale shingo yake ilipogeuzwa hakushtuka. Yaani hata ile kufungua macho zaidi alijigeuza na kuendelea kumpa nafasi nzuri zaidi Ali. Basi wakazidi kufanikiwa kadri muda ulizidi kwenda, si Dalton si Judy, wote vitu vyao vilizidi kufunguliwa. Tena saa ya Dalton ilifunguka na kushuka chini pap, huku Ali naye akizidi kuelekea katika ushindi wa kuifungua cheni ile. Sasa akiwa anazidi kufungua ile cheni, ghafla kikatua kishindo kikali mbele yao. Wakatoa macho na kutazama mbele palipoonekana mtu aliyesimama huku ameshika fimbo. Kama utaivaa hiyo saa utakufa. Hiyo saa ni kwa ajili ya mtu mmoja tu alichaguliwa. Yule mtu alionekana vema alisema hivyo. Ali na Ismail wakageukiana. Oya, hebu fanya mpango haraka. Ismaili alimuonyesha ishara Ali azidi kufungua aitoe ile cheni, lakini ghafla akiwa anazidi kufungua alishtuka akiguswa mkono. Hivi mnadhani mimi ni mpumbavu sio? Na waulize, mnadhani mimi sina akili timamu? Nilijua tangu mwanzo na niliziona ishara zenu, japo ufinyu wa akili zenu haukuwafungua macho yenu kuyaona matendo yangu. Nilizungumza kwa ghadhabu huku nikiinuka taratibu, naye Judy aliinuka. Ah, kumbe nyinyi ni wasaliti, alizungumza Judy, kitendo kilichowafanya Precious na Deus nao waamke haraka. Usaliti wetu sisi ni upi jamani? Eh? Haki tena mimi nilikuwa nimependa tu hii cheni, nimependa nikasema niguse tu niione kwa ukaribu, aliongea Ali kujitetea. Kweli kabisa hata mimi hii saa nayo nimependa sana Dalton, lakini sio kwamba. Kabla hajaendelea nilitaka kumsukumia kibao kikali mashavuni mwake, lakini mkono haukufika. Nilipokea ishara ya mtu kunigusa, kisha sauti yake ikazungumza kwa sauti ya chini masikioni mwangu kwamba muda utawahukumu kijana wangu, usimpige kofi lolote, huo ni mtego. Ile sauti ilisema hivyo. Nipige sasa, nipige. Si unajifanya una nguvu, nipige. Ismail aliinuka na kuniinua juu juu, akinilazimisha kuzipandisha Kileleni hasira zangu. Maneno ya Mama Zaituni yaliuzuia mkono wangu na hiyo ndio ikawa salama zaidi kwake. Kwani bila hivyo sina hakika kama ningelibakiza meno kinywani mwake. Mimi ni maji, siwezi kupanda mlima. Ah, dhaifu wewe mwanaume shoga tu. Huna ubavu wa kupanga. Yaani wewe tena usiniletee kibesi. Huku ni sehemu ya mbali. Hata nikisema nikuue hamna mtu wa kuweza kujua maiti yako. Ismail, we kaa kimya. Usijifanye wanijua sana wewe malaya mkubwa wewe. Huh? Unajikuta unaniambia sijui ni nini? Unataka nikuvue nguo hapa hapa mbele ya huyu shosti wako, si ndio? Nikugonge mate, si ndio? Funge robo lako. Ismail, unajua unavuka mipaka. Kwani utanifanya nini wewe? Nikivuka sasa? Wewe mpumbavu nini? Ismail alizungumza kwa jazba huku akinisukuma sukuma nirudi nyuma. Basi ni kama alijua wazi siwezi kurusha ngumi yoyote kwake. Alifanya kila mbinu nirudishe ngumi, lakini maagizo yaliyoganda kwenye ubongo wangu yalipigana vita vikali sana kuzuia mkono wangu usinyanyuke licha ya kebei na fedhea iliyoendelea kunitapakaa. Kama mjinga nikazidi kufuata hasira zake akisukuma narudi nyuma.